Je, unajua ni nini chanzo cha watoto wengi kuongezeka mitaani? Kila kona tunayopita watoto wamezagaa, inasikitisha. Hayo maisha wanayoishi kweli inasikitisha. Leo hii wamebatizwa majina, eti wanaitwa watoto wa mitaani. Je, wamezaliwa na nani kama si wazazi? Tangu lini mitaa ikazaa watoto? Leo hii wamebatizwa majina, eti wanaitwa watoto wa mitaani. Je, wamezaliwa na nani kama si wazazi? Tangu lini mitaa ikazaa watoto? Chanzo
ni ugomvi wa baba na mama.
Chanzo
ni wazazi kufarakana.
Chanzo
ni ugomvi wa baba na mama.
Chanzo
ni wazazi kufarakana.
Baba anatoka asubuhi, anarudi usiku wa manane, watoto wamelala. Watoto wanahangaika, wanaishi kama ndege, wanatangatanga. Mama naye amechoshwa na tabia za baba, ameamua kuondoka. Watoto nao wanatangatanga, hawana pa kwenda, hawana pa kwenda. Wazazi, mrudieni Mungu ili mtengeneze familia bora. Ugomvi wenu unaathiri watoto. Oh. Kumbukeni upendo ule wa kwanza mliopendana, mrudishe familia, msiwe chanzo, chanzo
Ugomvi wa baba na mama.
Chanzo
Ni wazazi kufarakana.
Chanzo
Ni ugomvi wa baba na mama.
Chanzo, chanzo
Ni wazazi kufarakana.
Chanzo. Usilie.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Yupo.
Mungu yupo.
Yupo.
Wewe uliyeachwa, yupo Mungu Baba wa yatima, mume wa wajane. Mungu yupo, anayekuwazia mema, halali azizi. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Usilie mama, yeye anakujua vema. Mungu yupo, hawezi kukusahau, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake.
Anakujua. Hayo yote ni ya muda tu, nayo yanapita. Mungu yupo nawe.
Mungu yupo.
Hakuna safari isiyo na mwisho.